جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba iliyopita tuliweza kuzungumzia khutba ambayo kwamba inayosema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zifanyieni hisabu nafsi zenu kabla hazija kwenda fanyiwa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuweza kuikamilisha hutuba hiyo, nikachukua ahadi ya kwamba insha Allahu ta'ala hutuba itakayofuata bila shaka nitakuja kuikamilisha hutuba yetu hii. Lakini kabla sijaendelea na hutuba, ningependa kudondoa baadhi ya faida ambazo kwamba tuliweza kuchukua katika hutuba yetu hii iliyopita. Faida ya kwanza, tulisema ya kwamba innal insana la'aqila, hakika ya mwanadamu mwenye akili, hakika ya mwanadamu aliyekuwa timamu, la budda an ya'mala, hana budi katika ulimwengu huu ni lazima atayafanya matendo. Wala budda an yataharaka, na hana budi mwanadamu huyu lazima atashughulika, imma fil khairi wa imma fi sharri, imma atashughulika katika mambo ya kheri na ima atashughulika katika mambo ya shari. Wallahu jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad wakala bil insani malaikatan, hakika amewakilisha kwa mwanadamu malaika, Yaktubuna alayhi a'malahu, malaika ambao kwamba wanaandika matendo ya mwanadamu huyu, wayahfadhunaha, na wanayahifadhi katika madaftari yao malaika hao. Fa idha bu'itha yawma alqiyamati, pindi mwanadamu atakapofufuliwa siku ya Kiyama, u'tiya kitabahu, atakwenda kupewa kitabu chake, imma biliyadi liyumna, imma atapewa kwa mkono wa kulia, in kana amaluhu saliha, yakiwa matendo yake ni mazuri mwanadamu huyo, wa imma biliyadi shimal, na imma mwanadamu huyo siku ya Kiyama atakwenda kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, in kana amaluhu sayyi'a, na hapo ni pindi matendo yake yatakapokwenda kuwa ni mabaya mwanadamu huyo. Hiyo ilikuwa ni faida ya kwanza tuliweza kuichukua katika Ijumaa iliyopita. Ama faida ya pili, idha hasalat min khati'atin au sayyi'atin, pindi mwanadamu anapokwenda teleza akafanya makosa au akafanya madhambi, falyubadir bitauba, basi na afanye haraka kwenda kutubia, maadama fi zamani limkan, maadamu yuko katika wakati ambao unawezekana mwanadamu yule kwenda kuifanya tauba. Tukiangalia faida nambari 3, faljannatu la tudraku bil amani wal ajzi wal kasal, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kupatikana kwa mtu kwenda kuyafanya maovu, kwa mtu kwenda kuyafanya mabaya, kisha akatarajia aende akalipwe mema na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala pepo haipatikaniwi kwa kubweteka wala kwa kufanya uvivu. Wa innama tudraku bitawfiqi llahi jalla wa ala, hakika si vinginevyo pepo inapatikana kwanza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, thumma bil a'mali saliha, kisha kwa kupitia matendo mema ambayo wanadamu wanayoyafanya. Faida nambari 4, wasta'iddu liliqa'i llahi wa su'alihi, jiandaeni enyi wanadamu kwa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na maswali yake yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, idha waqaftum baina yadayhi lilhisabi ala alhasanati wassayiat, na hapo ni pindi mtakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufanyiwa hisabu kwa yale mema ambayo kwamba tuliyoyafanya duniani na yale maovu ambayo kwamba tuliyoyafanya duniani. Wala budda min almizani, na wala hapana budi lazima matendo yetu yale yakapitie kwenye mizani. Tudau alhasanatu fi kiffa wa tudau sayiati fi kiffa, yale mambo mazuri yatawekwa katika mizani fulani na yale mambo mabaya yatakwenda kuwekwa katika mizani fulani. Hii ni faida ya nne ambayo tuliichukua katika Ijumaa iliyopita. Faida ya tano, thumma ba'da almizan, kisha baada ya kupitia kwenye mizani ile, almururu ala sirat, watu watakwenda kupita kwenye sirat. Wa huwa jasrun fawqa jahannama, nalo ni daraja ambalo liko juu ya moto wa Jahannam. Adaku minash-sha'ri, daraja ambalo ni jembamba kuliko unywele wa mwanadamu. Wa ahaddu minas-saifi, na ni jembamba zaidi kuliko makali ya upanga. Wa aharru minal jamri, na kwamba ni moto zaidi kuliko kaa la moto. Fala yanju ahadun min hadha sirat, hakuna ambaye ataokoka yoyote kutokamana na njia hii au na daraja hili, illa bil amali salih, isipokuwa ataokoka kwa kupitia matendo mema aliyoyafanya kwenye ulimwengu huu. Faida ya mwisho ambayo Ni nambari 6 tuliweza kuchukua katika hutuba iliyopita. Wala yakunu al-amalu salihan maqbulan inda Allahi illa bishartain, na hayawezi kukubalika matendo mema ya huyu mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia masharti mawili. Sharti la kwanza, an yakuna al-amalu khalisan liwajhi Allahi jalla wa ala, yale matendo ambayo kwamba anayoyafanya yawe ni safi kwa ajili ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, laisa fihi shirkun, yasiwe ndani yake matendo yale na ushirikina. Fashirku yuhbitu jamia al-a'mali saliha, kwani shirki inakwenda kufuta yote matendo mazuri mwanadamu aliyokwenda kuyafanya. Idha kana shirkan akbaru, na hilo ni pindi itakapokuwa shirki ni kubwa. Wa in kana shirkan asgharu, lakini ikiwa ni shirki ndogo, wa huwa riya, nayo ni pale mtu anapofanya amali yake akataka kuonekana au akataka kusikika. Fa innahu yuhbitu al-amala alladhi dakhalahu riya, hakika shiriki ndogo hii inakwenda kuharibu ile amali ambayo kwamba ndani yake kumeingia kujionyesha, kumeingia kutaka kuonekana au kutaka kusikika. Jambo la pili tukasema ambalo kwamba linatakiwa ili matendo mema yaweze kukubalika kwa huyu mwanadamu, an yakuna al-amalu sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yale matendo anayoyafanya mwanadamu yanatakiwa yaafikiane, yakubaliane, yaingiliane na mfumo kamili wa sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khaliyan min albid'i wal muhdathat, ikiwa matendo yale anayoyafanya yamekuwa mbali kutokamana na uzushi na bid'a mbalimbali. Fa inna Allaha la yakbalu al-amala al-muhdathat, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali yale matendo ambayo kwamba yaliyozushwa ambayo hayapo ndani ya dini yetu. Na tukaweza kutoa ushahidi kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi aliposema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote ambaye atazusha, ataleta jambo ambalo kwamba halipo katika dini yetu hii. Man ahdatha fi amrina hadha, yule ambaye atazusha katika jambo letu la Uislamu huu, ma laisa minhu, jambo ambalo halipo ndani ya Uislamu, fahuwa raddun, jambo hilo linarudishwa, ay ghairu maqbul, maana yake halikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi tukasema imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 2697, Muslim kaipokea kwa nambari 1718. Ikhwatal iman, hapo ndipo tulipokomea katika hutuba iliyopita. Bila shaka watu wameweza kunielewa kulingana na hutuba ambayo iliyopita, tulizungumzia nini na tumefika wapi na sasa tunaelekea wapi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fallahu la yakbalu al-amala saliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakubali matendo mema ya mwanadamu illa idha kana khalisan liwajhi llah, isipokuwa yatakapokuwa ni safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na yanakubaliana na mfumo halisi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafakiru fi a'malikum, tafakarini, fikirieni katika yale matendo mema mnayoyafanya enyi wanadamu. Thumma a'lamu, kisha mutambue na kujua, anna al-insana, hakika ya mwanadamu, idha amila amalan saliha, pindi anapoyafanya matendo mema, fa innahu yuhafidhu alayhi min almubtilat, hakika anatakiwa ayahifadhi matendo mema hayo kutokamana na yale mambo ambayo yenye kuyaharibu hayo mema. Qala jalla wa ala, Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala tubtilu a'malakum, na wala msiharibu matendo yenu, na wala msiziharibu amali zenu njema. Hiyo ni Suratu Muhammad aya nambari 33. La tubtiluha, musiharibu matendo mema hayo, maa annaha ta'atu lillahi wa lirasulihi, pamoja na kwamba matendo mema tunapoyafanya ni kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Walakin, lakini, qad yubtiluha al-insanu bimadha, anaweza kuyaharibu matendo yake mema mwanadamu kwa kupitia mambo gani? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kaifa yubtilu al-insanu a'malahu saliha, vipi anakwenda kuharibu mwanadamu matendo yake mema? Awalan, jambo la kwanza ambalo linalokwenda kuyaharibu mema ya huyu mwanadamu anayoyafanya, ashirku billah. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza linalokwenda kuyaharibu mema ya mwanadamu, tena ni yale mema ambayo aliyoyafanya kwa kipindi kirefu, ndani ya miaka 70, ndani ya miaka 80, ndani ya miaka 90, akipewa bonasi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku moja akaamua kumshirikisha Allah shirki ambayo kwamba ni kubwa inayomtoa ndani ya Uislamu. Tayari shiriki ile ni chanzo na sababu kwenda kuyachafua na kuyaharibu yale mema aliyoyafanya ndani ya miaka yake 80 au 90 na kuendelea. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walau ashraku, na lau wanadamu watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, atakwenda kufuta kutoka kwao yale waliokuwa wakiyafanya ambayo ni mambo mazuri. Huu ni ushahidi tosha ya kwamba mwanadamu anapokwenda kuteleza akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tayari amekwenda kuyaharibu mema ya miaka yote aliyoishi ndani ya ulimwengu huu. Hii ni Suratul An'am aya nambari 88. Labda nitoe mfano, kwa sababu unapotoa mifano huwa watu wanakuelewa zaidi. Mathalan, mwanadamu umekaa kwa kipindi kirefu, umeteseka kwa kipindi kirefu, ya kwamba unatafuta mtoto. Wakati unatafuta mtoto umefeli, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakuruzuku mtoto katika miaka ambayo kwamba ni yalala salama, kwenye miaka 50, kwenye miaka 60, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa zawadi ya mtoto. Baada ya kupata zawadi ya mtoto yule, akazaliwa salama, hana tatizo, hana maradhi. Akifika umri wa miaka 10, 11 na kuendelea, mtoto yule ukaja ukamkuta amekufa bila ya kuumwa, bila ya sababu yoyote. Tayari ukaanza kuchanganyikiwa. Leo nimeishi kwa kipindi kirefu biduni waladin, pasi na mtoto. Leo Allah subhanahu wa ta'ala kaniruzuku mtoto, kisha leo mtoto yule amekuja kuniondokea biduni maradhin wa biduni sabab. Ukaanza kuleta fikra ambazo ni potofu, hazieleweki. Bila shaka hapa pana mkono wa mtu, sio bure. Haya si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kuna jirani yangu kaniangalia kwa jicho lililokuwa baya, lazima nimjue jirani huyu aliyenifanyia ubaya ni nani.
Ukatoka mguu mosi mguu pili, ukaenda kwa wale wazee ambao wanadai wanajua ilmu iliyofichika, ukawenda kuwapelekea matatizo yako hayo. Mzee yule akakwambia ni kweli, mtoto wako namuona, mtoto hajakufa, mtoto umepokonywa, amepelekwa mahala fulani, amefichwa, tena anatumishwa kama mfanyakazi, kama kijakazi. Na aliyoyafanya haya unajua ni nani? Ni jirani yako fulani, ndiye ambaye hakutakii kheri, ndiye ambaye hakutakii uzuri. Wallahi, utakapokubaliana na kauli ya yule ambaye kwamba ni mganga uliyekwenda kwake, tayari matendo yako mema ya miaka 50, 60, 70 umeyafuta mwenyewe kwa shirki uliyoifanya kama ile. Na leo wallah, mama zetu, dada zetu, baba zetu, kaka zetu wanapitia kwenye ushirikina kama huu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linalokwenda kuyaharibu mema ya mwanadamu, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la pili ambalo mimi na wewe tukilifanya tunakwenda kuyachafua yale mema yote tuliyoyafanya kwenye maisha yetu, almanu wal adha, ni masembulizi na maudhi. Masembulizi na maudhi. Vipi? Labda nitoe mfano, huenda watu pia wakanielewa. Mathalan, umeona mtoto barabarani anazunguka anahangaika, na ukifanya upelelezi juu ya mtoto yule unaambiwa amefiliwa na baba na mama, bimaana ni yatima. Ukaamua kumchukua mtoto yule, ukasema wacha niende nikamlee. Baada ya kumchukua mtoto yule, kweli ukaanza kumlea. Kipindi kile alikuwa asomi shule, ukampeleka shule. Kipindi kile asomi mambo ya dini, ukampeleka kwenye dini. Mtoto akakulia kwenye maadili ambayo ni mazuri. Mtoto akakuwa katika mfumo ambao unaotaka wewe mwenyewe binafsi. Baada ya pale, mtoto yule Allah subhanahu wa ta'ala akamwilika tochi ama akampiga tochi, akampa kazi ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, kazi ambayo kwamba yenye mshahara mzuri. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia kijana yule makazi na kazi nzuri, wewe ukaanza kujinaki kwa watu ukisema ya kwamba huyu mtoto munamkumbuka, huyu ni yule mtoto aliyokuwa yatima akizurura mitaani, akila kwenye majalala, kwa sababu yangu leo amefika hapa. Kisha matokeo yake baadhi ya watu wanasema maneno ya shirki, lau kama sio mimi asingekuwa mahala kama hapa. Haya ni maneno ya maudhi, haya ni maneno ya masembulizi. Na wengine wanakosa heshima na haya kabisa. Anamkalisha mtoto yule na kumwambia, sikukusomesha bure, sikukulea bure bure, nataka uniangalie kama mzazi wako. Kumbuka ulikotoka wewe, kumbuka ulipokuwa unalala wewe, kumbuka ulipokuwa unakula, unakula nini wewe. Ukinifanyia mchezo, basi nitaamua kukufanya kitu ambacho hautokisahau maishani mwako yote. Haya ndio yanaitwa almanu wal adha, masembulizi. Masembulizi maana yake ni yale maneno ya kejeli mabaya machafu unayemwambia uliyemsaidia, na maudhi ni yale mambo mabaya, matendo mabaya unayemfanyia yule ambaye kwamba uliyemfanyia wema. Almanu wal adha. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, La tubtilu sadaqatikum, musiziharibu sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kupitia masembulizi na maudhi, kwa kupitia maneno mabaya na vitendo.